Lakini branch network density, kwa maana namba za branches ambazo hizi benki zinazo, utaona CRDB na idadi ya namba ya benki ya branches 260, wakati NMB yeye ana idadi ya namba ya branch 241. Sasa branches manake nini? Manake hizo ni rent, manake ni expenses, operation expenses zote zile, manake ni number of staffs lazima wataongezeka, na manake ni mishahara na vitu vingine. Ndio maana unaona kwenye operating cost ama na ni interest expenses za CRDB ni kubwa kuliko za NMB, inakuwa signified na hizi numbers of the branches. Lakini kitu kingine cha mwisho kwenye indicator hapa, NPL nilitaja kwa amounts kule, lakini hizi in terms of percentage, CRDB ana 3.28% while NMB ana 3.1%. This is amount of their loan portfolio. Hii amount ipo katika non-performing loan ama mikopo chechefu tunaita. Kwa hiyo shareholders funds to total asset, the percentage hii inakueleza how much is shareholders fund ukijumlia ukizingatia total asset. Kwa hiyo CRDB ana 13.5%, 13.5% ya total asset ndio shareholders fund, while NMB yeye ana 19%. Lakini kitu cha mwisho kabisa, gross loan to deposit ratio, nafikiri wote wamefanya vizuri, wanafanya sasa, sijui niseme vizuri ama vipi, Mr. Uta atakuja kukazia hapa. Wote wana exhausted deposit zao wanazikopesha kwa asilimia 93.8 kwa CRDB, lakini kwa asilimia 92 ya deposit zake amezikopesha NMB. Kwa hiyo point ya mwisho kabisa ambayo ni muhimu ni cost discipline gap ambayo tunaona kabisa CRDB na ni interest expenses ama tunasema efficiency ya benki ni asilimia 41.7 kwa CRDB, wakati NMB ni asilimia 36. Sasa hizi efficiency hizi ndio zinapelekea net bottom number kule item ile net profit itofautiane na, lakini cha msingi muhimu zaidi hapa wote wanafanya vizuri ukicompare na standards ambazo Central Bank ameziwekea ya asilimia 55. Kwa hiyo wote wako below the percentage ya central bank requirement, lakini tofauti inayopelekea watofautiane in terms of net profit while assets na deposit na vitu vingine, huyu CRDB anampita mwenzake, na nafikiria ni hizo. Labda nimkaribishe Sami Saluta kama ana cha kuongezea na aendelee.